Hao sasa wanatoka kuja kuanza kabumbu hili moja kwa moja, kutokana kwamba Al Hilal hawatataka kurudia makosa yao. Baadhi ya taratibu zikionekana, anaambia bwana peaneni ngumi tu, pamoja na Mohamed Mkono. Hiki ni kikosi cha TP Mazembe, mabadiliko golini pale, ameanza Sylvain Bohu ndo atakuwa langoni, atakuwepo kiongoza pamoja na Joel Fred Jeje. Kwa Al Hilal kuna mabadiliko kadhaa langoni pale, Mohamed El Nur amechukua nafasi ya Salim Magula, ya Captain Said Abazele ameingia pia kuchukua nafasi ya mfungaji wa goli ule Mugaidi Faruku. Last Jesse ameanza, Mugaidi Faruk aliingia kwenye mchezo ule, kwenye dua ya pamoja kabla ya mchezo. Wakati Al Hilal wenyewe, kwa upande wa Al Hilal wenyewe wanataka kujiuliza nini kiliwasibu. Filimbi ya mwamuzi Ramadhani Kayoko ikiashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. TP Mazembe na Al Hilal, uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tukaribishe uendelee kuenjoy soka kubwa kubwa barani Afrika, ikiwa ni mara ya kwanza inafanyika. Mimi ni Pascal Kabombe, ndugu yako Mtanzania mwenzako, niko na Rashid Saif na nyeusi upande wa kwenye mbavu, wakati upande wa pili huku ingizwa ndani huko na kaa uzuri, anakamata goalkeeper Zola. Zola anaingiza ndani kule, kaa uzuri Jesse naye anapoteza nafasi ile kwa TP Mazembe.
Shuti zuri lakini kazi kubwa ameifanya mwalimu.
Joel Freddy Jeje anaijaza ndani kule, cheza na kamata goalkeeper. Mazembe wakianza kwa kasi.
Ya mashambulizi yameonekana kuwa ya hatari zaidi, na Thomas Ulimwengu alikaribia
Kamba ulikuwa anataka kukimbia sana wewe Chris Kisangala. Na kule kaa uzuri Abdin wanaondosha Hilal. Amezidi kwa kasi ile maridadi sana. Ameondoka kwa kasi kubwa kweli kweli. Anaitumbukiza ndani kule kwa lango la timu ya Mazembe, lakini anakaa uzuri goalkeeper
build up nzuri na akiwaelekeza wenzake kwamba attack the box, ingia ndani ya box, lakini
Thomas Ulimwengu anataka kumwacha mtu. Kona. Kutanzania Jeje wimbo. Jeje anaingiza ndefu ndani huko, kazuri. Bado nafasi nyingine ile. Kona.
kona nne kwa TP Mazembe. Pa Christian Kouame alikaribia kufunga. Yes, moja kati ya kona nzuri, second ball anafunga.
Joel Freddy Jeje jaza ndani kule. Gonga kichwa kile na gonga mwamba anarejea uwanjani. Gonga kichwa pili, wanatangulia TP Mazembe. TP Mazembe wanatangulia kwa kichwa maridadi kile kikiwekwa kimiani na Moustapha Kouyate. Na kama kawaida tena watu wanaenda kucheza seben pembeni kule kwamba mambo yamekaa sawa sawa. Wanatangulia TP Mazembe baada ya kosa kosa hapa na pale, kona nne za mfululizo, hatimaye namalizia maridadi ile Moustapha Kouyate
Ilikuwa ni swala la muda kuitazama Al Hilal wakifungwa goli la aina hii. Wamekuwa na maki mbovu sana kwenye mazingira ya kona, wamekuwa na ukabaji mbovu sana kwenye kona, na hapa unaelewa kwa nini wameruhusu goli hili.
alituliza akasubiria mtu aje, Waldini Kidir. Haya, tumbukiza ndani kule, wenzake wapi kusimama, tumbukiza ndefu ndani kule, Mwape. Mwamuzi Kayoko anasema hakuna penalty yoyote, wakaenda kudhibitiwa ile.
Hayakuwa mchezo mzuri,
Jeje kaitumbukiza ndefu ndani kule, pigizana wenyewe kwa wenyewe, wanakwenda kurusha Mazembe. Angalia angalia Jeje chezewa mtu ndivyo sivyo pale. Mustafa yule mfungaji wa goli Moustapha Kouyate ndio kiungo mkabaji, ndosha Watara ndefu ndani kwenye lango la timu ya TP Mazembe.
sio kazi rahisi kupambana na mtu wa miraba minne Vini Bongonga
Kona akipiga Al Hilal, jaza ndefu kule kwa lango la Mazembe, wanaondosha. Bado nafasi ile kwa Hilal, cheza goalkeeper anautoa nje, ni kona nyingine.
kabisa.
Jesse anaijaza ndani kule, cheza goalkeeper, kona ya tatu mfululizo. Wamecharuka na wao, ni kona ya nne, wanaondosha.
Lakini mfululizo rusha Jesse, rudishiwa tena Just Jesse, tani nzuri Jesse na rasta zake, ingiza ndefu ndani kule, bado inazagazaga, wanasawazisha maridadi kabisa. Vini Bongonga, Vini Bongonga anawaambia kutoka nchi moja sio sababu. Wametafuta kwelikweli Mazembe hapa, zikapigwa kona tatu mfululizo.
Cross nzuri ikipigwa na Lasi Jesse, lakini Vini katika eneo sahihi, striker ambaye amekuwa na positioning, mikimbio, control ya mpira, moja kati ya vivutio vikubwa sana katika hii Simba Cup. Positioning nzuri, lakini finishing nzuri katika eneo sahihi. Vini Bongonga,
Wa kwanza pembeni huku Nazola tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile Tom Ulimwengu,
Lasi Jesse akionyesha uimara wa hali ya juu, lakini pia Vini Bongonga. Hao baadhi ya mashabiki wachache ambao wana upenzi wa mpira wamejitokeza katika uwanja.
na mashabiki wamejitokeza wa Simba, lakini wameona Simba ya kuja kutazama maji yale. Vini anapambana pambana, anaambia umetumia mabavu. Vini Bou nandosha Watara anajikuna kuna kama kiko sawa. Waldini Kidir kutana na midfield ile Christian Kofi Kwame.
Aliruka na kiwiko.
Ukipata Kofi tu unajua ni wa huko huko. Kwame ndo kabisa najua Mgana. Mwape majina ya Zambia. Sasa Tandi
Madhambi hayo alifanyiwa Tandi Mwape, lakini awali madhambi haya yalifanyika Lasi Jesse akimfanyia Binemo.
ingiza ndani tena kwa Jesse. 1-2 maridadi ile. Meingizwa ndani, amewekewa tena nafasi nyingine kwa Hilal. Namna gani?
Build up nzuri anaifanya Al Hilal, lakini Abdul Munir alikusudia kufunga na Vini alimwambia tupo ndani, ulipaswa kutoa V.
Kona wanapiga Al Hilal. Jaza ndani kule, nyepesi tena kwa goalkeeper. Matafsiri ya jiji imekuwa kubwa. Jaza ndani kule, gonga kichwa, anacheza goalkeeper anakamata. Nur
Makosa yanaendelea, free header.
alikuwa ni Koyate ule mfungaji goli la kwanza.
Yes, Mustafa Kuyate free header anaruka.
Anapambana ile Etienne Mayombo amevutwa ile, anataka kulalamika pale. Mauladi Abdin anamwambia bwana, hii ya mwisho.
Kayoko anakuwa mkali.
Ni kweli alimkumbatia
Yani madhambi sahihi, hayana shaka yoyote.
Senti Kigosi. Taarifa ikufikie tu kwamba huku Tandi majina kona. Naam, dakika 45 zimemalizika.
Timu hizi ziligawana vipindi. TP Mazembe wakiuanza mchezo vizuri sana
TP Mazembe goli 1, Al Hilal goli 1. Na sasa tunarejea kwa ajili ya kipindi cha pili, kipindi cha lala salama lala kwa buriani. Ukitoka hapo naamkia kwenye magazeti kesho asubuhi. Na kwa sababu ni bila bila, kila mmoja anajitahidi kupata alama tatu angalau asiburuze mkia kwenye kundi lake. Ni TP Mazembe dhidi ya Al Hilal. Tunaingia kipindi cha pili, uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Super Cup kwa mwaka 2020-2021. Faruk bado amechelewa ile jeje, mwamuzi anasema iendelee. Wanaondosha, wanashambulia wao sasa. Vin anaiomba pembeni huku ataipata. Imepigwa baskeli pembeni maridadi kule Al Hilal. Ndio basi ni namna gani amechelewa ile jesi bado. La haula la kuata. Ameingia kati anapiga tackling ile Tandi Mwape. Tandi Mwape. Sasa usiombe huyu Tandi akafunga goli kwenye mechi ya Simba. Kamkoma Vincent Kigosi. Jasi Al Hilal wamekuja na tawala kabumbu, wanapiga moja moja mpaka unafurahi mwenyewe. Watu maridadi sana, bendera iko chini, anawahi goalkeeper anauondosha. Tutafuta kwenye misitu ya Kongo, wako wapi hawa?
na vichwa vinauma benchi la ufundi la TP Mazembe jinsi gani ambavyo wanaweza, na baadhi ya wachezaji wanaonekana. Triza Mputu namuona pale anavaa nje wa taifa mara ya mwisho kucheza dhidi ya Simba na
Anafanya anavyotaka katikati pale. Imetoweka pasi moja ya upendo maridadi sana ile. Asen Zola. Zola anaitumbukiza ndefu ndani huku, nafasi ile, cheza goalkeeper. Anaambia amemsukuma goalkeeper.
Uchu upo kwa pande zote mbili, pasi ya upendo kutoka kwa Chris Kisangala, lakini unaweza kuona jinsi gani ambavyo beki ya Al Hilal imekuwa mbovu kwenye mipira hii ya juu. Watu wanatoka nyuma wanakimbia katika space, hawana watu ambao wanawakaba.
Midfield ya kupanda na kushuka. Ameweka ndefu ndani, kaa uzuri maridadi beki ile Abdin Mauladi Damahadi. Kabaso Chongo anaambia umegusa mpira lakini pia umekwatua na mtu.
Kuna kazi kubwa sana ambayo ipo na bato kubwa ambayo ipo kwa Binemo Kabaso Chongo dhidi ya Vini Bongonga.
Kabaso Chongo kadi ya njano, kimtembelea vizuri tu. Cheza kisigino maridadi ndani ya box, nafasi ile anagonga namna gani? Mohamed Ouattara beki wakati huyu alipanda mpaka mbele mara baada ya kuona washambuliaji wake wafungi.
Hii ndio faida ya kuwa na mshambuliaji aina ya Vini Bongonga.
Tumbukiza ndefu ndani kule, gonga kichwa kile Mwape. Bado kabumbu lipo uwanjani, Tandi Mwape yuko chini, beki wa kulia huyu. Ameichopu ndani kule maridadi, nafasi ile kwa TP Mazembe. Namna gani Kouyate? Anataka kusingizia chini, anakuta kiwanja kizuri. Mazembe kila mtu anataka kufunga. Kaupanda mpira, mpira umemdondosha Jeje. Wanashambuliwa wao sasa. Cheza 1-2 maridadi sana ile. Oho, imewekwa tena ndani kule. Nafasi ile kweli, namna gani namna gani, namna gani, namna gani? Namna gani Al Hilal. Movement nzuri kabisa, 1-2 nzuri anaicheza ile Vini Bongonga, lakini namna gani wenzake kule wanakwenda wana tetemeka tetemeka, dege dege la ukubwani linatoka wapi?
What a miss! Ilikuwa ni nafasi ambayo ilikuwa inahitaji utulivu kidogo tu. Vini akipiga pasi nzuri 1-2, nafasi bora ambayo wameipata Al Hilal kwenye mchezo kuliko ile ya Vini.
Ficha hivi. Kasogea mbele beki wa kushoto huyu. Anahesabu mmoja mmoja kama afisa wa sensa. Kouyate tumbukiza ndefu ndani kule, Kazuri goalkeeper anakamata Mohamed El Nur. Ni dhahiri anasubiria tu afanyiwe mabadiliko. Kabaso Chongo. Binemu ameamua kukaa chini kabisa kuomba msaada sasa.
Ule mgongano wake ambao alikutana nao, madhambi ambayo alifanyiwa na
Tom Ulimwengu anakwenda kwenye bench. Thabiti Zakaria bila shaka na yeye anaendelea kutoa maelekezo kwa wenzake pale. Lile Trezor Mputu anaingia nafasi ya Jeje. Bana Jeje anakwenda bench. Na CEO wa Simba pia Babra yuko hapa uwanjani. Elford Kalaba anaingia pia. Walid Bakati ameingia, Bongonga kenda nje. Kazi inakuwa ni ya Kisangala Chris. Chris Kisangala ameibwetua ndani kule. Kaa uzuri Jas. Arudisha chini kule Kalaba. Haya Jasi. Jasi imetangulizwa mbele kule. Nani ana mbio? Nani ana mbio? Tumbukizwa ndefu ndani kwenye lango la timu. Namna gani imepita nyuma mpira ule kwa Walid Bakati. Yupo chini. Sasa kawa ni Kisangala yule. Tesha Kibamba akionekana na mashabiki wa Simba wale. Na pale ubishani utakuwa wachezaji tu kwa ninavyomjua Bitesha Kibamba. Hakukuwa na faulu ya hivyo.
hakuna contact yoyote iliyopatikana.
Hakuna, labda yeye katika kukanyaga. Faruk Watara anaiongezea mwendo. Amewahi bado yuko uwanjani ile. Asen Zola. Binemo anaambiwa subiri kwanza. Yupo chini mchezaji mmoja.
Ile hali sasa ambayo tuliona katika mchezo dhidi ya Simba imeanza kutokea tena kwa wachezaji wa Al Hilal.
Na kama namuona vizuri ule ni Mugaidi Faruk.
Raifon Kalaba,
Trezor Mabi Mputu ndo anapiga free kick ile. Mputu anaitumbukiza ndani kule, cheza golikipa anapangua. Bado nafasi ile kwa Mazembe, wanaozuia na wenyewe kwa wenyewe. Imeletwa chini huku. Kwame na kwenda juu ya lango. Alipangua goalkeeper ile, lakini shuti lile wakajikuta wamebatizana wenyewe kwa wenyewe. Na hata alivyojaribu kiungo mkabaji Christian Kofi Kwame bado lipaa juu.
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Christian Kofi Kwame, kiungo mkabaji huyu.
Kwamba hata mambo yanaweza kwenda ndivyo sivyo. Namba 15 kwenye lineup yetu hapa ni Salah Eldin. Kauzuri Kabaso Chongo. Kuna mtu inaonekana ana shughuli imemkuta tumboni, pengine
19 Moustapha Kouyate anaingia mchezaji jezi nambari 5.
anaingia sasa, naondolewa mpira ulimbabatiza, yupo nje kule. Hassan Zola
Unaambiwa huyo Isaac Shibangu.
napigwa moja moja zile, na amechelewa ile Shibangu. Wanashambulia wao sasa. Mohamed Abdin. Abdin kaamua kupanda mbele, chomeka mbele kumtafuta Jasi kucheza maridadi. Bado Abdin ndani ya box atafanya nini? Jasi bado papatu papatu ndani ya box lile. Christian Kofi Kwame anaamua kupooza lile shambulizi, bado liko pale pale. Ndosha tena Kwame. Kabaso Chongo anabutua mbele. Ni Jesti
Mabadiliko kwa timu ya Al Hilal, anatoka mchezaji jezi number 27 Wafaa.
last Jesse Mputu piga kofi maridadi ile kumtafuta Shibangu. Shibangu ndani ya boksi. Shibangu anaitoa pasi ile namna gani? Kona.
Umakini wa walinzi na blocking ambao wameifanya Al Hilal.
Na goalkeeper amegongana na beki wake. Yani 2021. Jaza ndani kule wanaondosha. Chezo zuri Zola. Kisangala katikati. Chris Kisangala. Mwape anaweka, anachezewa ndivyo sivyo. Ndivyo sivyo Tandi Mwape, na kadi ya njano inatoka.
Kadi ya njano sahihi kabisa kulinda usalama wa mwenziwe, lakini ameshindwa kufanya hivyo.
Usha ndefu ndani kule. Bado inazagazaga. Christian ameweka pembeni tena kwa Mwape. Ingi namna gani Tande? La haula, ni goal kick ile. Lakini ndio hivyo, dakika nazo zikizidi kuyoyoma. Lakini ni dhahiri kama ikibaki hivi Mazembe watakuwa bado wana mchezo mmoja wa kujiuliza. Namna gani boko la mwaka lile, nafasi ile, gol! Al Hilal wanapata goli la pili. Goli la pili, Mohamed Musa. Mohamed Musa jioni kabisa. Kipa anasema hili sio kosa langu, ni la kwenu nyinyi huko mbele. Sasa hapa wote wanashangilia na jezi tofauti, mmoja ya Simba mwingine Yanga, lakini wote wamekubali namna ambavyo wamemalizia Mohamed Musa goli lile.
Limefungwa na mchezaji jezi nambari 10
Jioni kabisa Mazembe wanaruhusu goli la pili kwenye lango lao.
Musa.
Yes, ni kosa ambalo amelifanya mlinzi na Mohamed Musa akaweza kulitumia vizuri mpira ambao umepigwa nyuma ya ukuta wa mabeki. Mlinzi katika harakati za kuokoa anafanya madhambi One Binemo. Ile tunasema ni kosa la kiulinzi binafsi ambalo amelifanya, na baada ya kumaliza wakaenda kushangilia kwa staili ya ushangiliaji ambao wamekuwa nao mshambuliaji wa Bayern Munich Serge Gnabry.
Musa.
Wanapika
Wameupoza wenyewe, bado wanazungukia pale pale. Munir Sinosi anatungizwa ndani huku. Wakati wote waliotangazwa man of the match ni kiungo wa Al Hilal, jezi nambari 8 na rasta zake last jezi, kwamba yeye ndo man of the match. Tumbukizwa ndani kule, lakini Kazuri anaondosha Al Tayeb, huyu ambaye yeye anasema kaumia, anaonekana anagugumilia maumivu kweli kweli, inawezekana ni msuli kwa namna anavyo. Huyu ndio last jezi, raia wa Zimbabwe anacheza Al Hilal,
nyota wa mchezo huyo Lasi Jesse, mchezaji wa zamani wa FC Platinum.
amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo. Hawaondoki hivi hivi, na kwenye msimamo mpaka sasa, kabla ya filimbi ya mwisho, wao wako nafasi ya pili.
Alidondoka mwenyewe, hakuna tukio ambalo linaonekana ni yeye mwenyewe.
Itakuwa ni msuli.
Na hii ni mara ya pili. Mtoeni nje Thomas Ulimwengu.
Trezo Mputu tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, Venga gonga kichwa kile na unyaka golikipa. Naam, ilipigwa kichwa kile na beki wa kati Binemo akitaka kusawazisha makosa yake, golikipa akakataa, akasema nafasi hiyo haipo. Mohamed El Nur akasataka maridadi kabisa,